Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Serikali imeitaka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yani TCRA kutokuwa na kikwazo kwa wawekezaji kwa kuhakikisha inafanya mapitio ya tozo zote mpya ikiwemo maudhui ya mtandaoni. Pia imeipongeza mamlaka hiyo kwa kuboresha mfumo wa utoaji leseni ambao unaongeza uwazi, uwajibikaji na kuvutia wawekezaji. Hayo yamebainishwa wakati wa uzinduzi wa mfumo wa leseni jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile, ambapo amesema hadi Septemba mosi mwaka huu TCRA inatakiwa iwe imekamilisha mapitio yote ili wawasilishe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Wizara zetu zinafanya kazi kwa karibu sana. Nadhani kadri tunapokwenda tutazidi kuwachanganya kwa sababu tunaonekana kwamba katika kila jambo ambalo tumeendelea kulifanya tumekuwa tunaendelea kuwa pamoja, lakini kwa sababu wizara zetu hizi mbili zinategemeana katika utendaji wake wa kazi. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri na wewe kutenga muda kuweza kufika hapa. Najua tuna ratiba nyingine baada ya hapa, ratiba ya kutwa nzima, lakini tulisema tutenge muda, na jana wote tulikuwa safari kule Morogoro na tuweze kufika na kuweza kushiriki katika shughuli hii ya leo. Nashukuru TCRA kwa kutualika katika hafla hii, na niseme tu kwamba sasa hivi dunia inapitia mabadiliko makubwa sana katika sekta ya TEHAMA na mawasiliano. Na sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa anasisitiza sana, ni lazima kila sekta ifanye mabadiliko makubwa katika kuvutia uwekezaji. Na katika sekta ambazo sasa hivi zinaonekana kuwa na mvuto mkubwa sana katika uwekezaji ndani ya nchi yetu ni sekta ya mawasiliano na sekta ya TEHAMA. Kwa hiyo na sisi kama wizara tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu ili kuhakikisha kwamba wawekezaji sisi kama wizara hatui ni kikwazo kwao. Na mimi nishukuru sana kwamba leo tunakuja kufanya uzinduzi wa jambo moja kubwa sana la kuisha na kuboresha mfumo wetu wa utoaji wa leseni. Nikiri kwamba tulikuwa na changamoto kubwa sana, na tulipoingia ndani ya wizara hii tumekuta kwamba kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa sana. Mara kadhaa imebidi tuanze kukimbizana, na kuna siku ambayo mwekezaji ndo alikuwa anafunga mabegi anaondoka baada ya kukaa muda mrefu ndani ya nchi bila kupata zile leseni yake. Lakini tumechukua hatua za kuhakikisha kwamba tunaboresha mfumo huu. Kwanza, mfumo wa kitaasisi, TCRA kuwa responsive enough kuhakikisha kwamba maombi yanashughulikiwa kwa wakati, lakini tumeboresha utendaji ndani ya taasisi, na vile vile sasa hapa tunakuja kuzindua mfumo. Nimefarijika sana kusikia kwamba sasa maombi ya leseni ndogo ndogo itakuwa inachukua siku zisizozidi 5. Ni jambo jema, tunahitaji tujipigie makofi. Lakini nimefarijika kusikia kwamba sasa maombi ya leseni kubwa yatakuwa yanachukua siku ambazo hazizidi 45. Ni hatua kubwa sana. Manake maombi mengine kama haya yalikuwa yanachukua miezi mpaka miaka. Teknolojia haisubiri mtu. Mtu akija na wazo lake anahitaji apate leseni pale pale, akija na fedha zake anahitaji afanye uwekezaji. Tunapokuwa tunamchelewesha, kwanza tunajichelewesha sisi wenyewe, kwa sababu ule uwekezaji ambao ungekuwa na manufaa kwa kwetu sisi tunakuwa tunauchelewesha. Lakini sambamba na hili, naiona kwamba mfumo huu ni mzuri, na niwapongeze sana TCRA kwamba mfumo huu mmeutengeneza nyinyi wenyewe kwa kutumia wataalamu wazalendo. Hongereni sana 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 sana. Tunaamini mfumo huu utaongeza uwajibikaji na uwazi, kwa sababu huu una kama ule mfumo wa vibali, na sisi tutakuwa tunauona. Na katika maelekezo yetu tulikuwa nimewaambia kwamba nataka na sisi tuone tangia maombi yanaingia, tuone idara gani anashughulikia kwa muda gani pale wizarani kwetu, na sisi tuone nani anashughulikia kwa utaratibu gani, na sisi kama katika ngazi ya mawaziri tunachukua muda gani. Kwa hiyo na mimi niendelee kuwaomba na kuwasisitiza kila mmoja awajibike katika nafasi yake kuhakikisha kwamba tuna sisi hatui ni kikwazo cha uwekezaji. Tulipokuwa jana na Mheshimiwa Waziri tuliongea kule Morogoro. Sasa hivi tunataka kufanya uhamasishaji wa watu kuwekeza hususan katika usikivu wa redio, na tumetoa kupitia nyinyi Tumetoa matangazo katika wilaya 69 na tulitangaza jana kwamba Watanzania wajitokeze kuapply leseni za redio katika mawilaya 69 ambako sasa hivi hakuna usikivu mzuri wa redio. Sasa hawa ambao tumehamasisha hatutaki kuona kwamba wanakwaza na upatikanaji wa leseni. Sasa kwa utaratibu ambao mmeniambia hapa, naamini kwamba hizo leseni zitapatikana kwa muda mfupi na katika muda mwafaka. Mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana na kuwapongeza sana TCRA kwa hatua hii ya kuja kuzindua mfumo huu. Sasa niwaagize tena vile vile tumalizie sasa mapitio ya zile tozo nyingine, kwa sababu hayo yote yanaendana na uwekezaji, na kumbuka tulikaa na waziri pacha mwenzangu hapa tukayajadili. Kwa hiyo natumaini sasa ikifika tarehe 1 Septemba tozo zote mpya, ikiwa ni pamoja na yale masuala ya online content ambayo Mheshimiwa Rais alitoka kuagiza, sisi tarehe 1 Septemba tunataka twende turipoti kwa Mheshimiwa wa Rais kwamba tumefanyia kazi na tumekamilisha. Niseme kwamba tumechelewa sisi kidogo kwa sababu ilikuwa kama ni swala tu la online content tulikuwa tumeshamaliza muda mrefu. Lakini sisi tunataka twende tufanye maboresho makubwa sana katika uwekezaji na jinsi ya huduma za utangazaji, mawasiliano zinakwenda kufanya. Kwa hiyo tumeshafanya mapitio hayo, mimi na waziri tulishakaa hapa kutwa nzima tukapitia, tumeridhika. Kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja katika utaratibu wa leseni, utaratibu wa tozo na kila kitu, na mpaka jinsi gani tunakwenda kuyasimamia. Hayo nadhani tusiyaseme sana hapa sasa hivi kwa sababu hiyo ni taarifa mpya, na lakini tumekusudia kwamba ikifika tarehe 1 Septemba tunataka sisi turudishe mrejesho kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi uliyotutuma tumeikamilisha. Na mwisho niendelee kutoa rai tu kwa wawekezaji kwamba sasa hivi tumefungua milango ya uwekezaji katika sekta ya mawasiliano na TEHAMA, ikiwa ni pamoja na mawasiliano ya simu, utangazaji na huduma za posta ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wanataka kuwekeza tunawakaribisha sana.